Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kuelekea katika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunaona robo fainali itaanza kutimua vumbi katika mwezi wa tano, yani mwezi Mei mwaka 2021, na tunaona mechi za kwanza zitaweza kuchezeka kwenye tarehe 14 ama 15 ya mwezi wa tano mwaka 2021, na mechi ya pili itaweza kuchezeka tarehe 21 ama 22 ya mwezi wa tano mwaka 2021. Kwa hiyo kuelekea katika robo fainali basi tutashuhudia mambo mengi. Sasa moja kati ya taarifa ambayo imeweza kutufikia kuhusiana na robo fainali, ambapo robo fainali tunaiangalia kwa sababu klabu ya soka ya Simba kutoka nchini Tanzania ndio wanaotuwakilisha katika mashindano hayo, kwa sababu wameweza kuibuka vinara katika kundi A, ambapo kundi A lilikuwa na vigogo ambapo tuliweza kushuhudia Simba waliweza kupambana na Al Ahly kutokea Misri, bila kusahau waliweza kupambana na AS Vita kutokea nchini Kongo, na bila kusahau Simba waliweza kupambana na Al Merrikh kutokea Sudan. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kuibuka kidedea wakitoka na alama 13, na alama 13 hizo zinawafanya Simba kukamata nafasi ya kwanza katika grupu A, huku anayemfuatia ni Al Ahly akiwa ana alama 11. Sasa kuelekea katika robo fainali, ambapo robo fainali mpaka sasa tunaongea Simba haijajulikana anacheza na nani, kwa sababu ukiangalia Simba yeye alitoka kundi A, lakini timu ambazo atakutana nazo ni wale walioibuka mshindi wa pili kutoka grupu B, grupu C na grupu D, ambapo washindi hao ni Kaizer Chiefs kutokea South Africa kutoka grupu C, MC Alger kutokea grupu D na CR Belouizdad hii kutokea nchini Algeria. Kwa hiyo Simba mpaka sasa hajajua atapangwa na kigogo gani kati ya hizo timu tatu, na draw itafanyika tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Lakini kabla hajaendelea mbali, fahamu moja ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na ujio wa VAR. Tukiongelea VAR basi ni video assistant referee, ambapo tulishuhudia katika msimu wa mwaka 2019 2018 ambapo fainali za mashindano haya ziliweza kufanyika zikiwa zinatumia VAR, na tulishuhudia fainali hiyo ilipigwa kati ya Al Ahly na Zamalek, na Al Ahly wao waliweza kuibuka mabingwa na ndiyo mabingwa watetezi wa kombe hili, na sasa tunaona fainali iliweza kutumia VAR. Lakini unavyoambiwa story ambayo kwa sasa inavyosema, shirikisho la soka barani Afrika CAF limepanga wiki ijayo kuvitembelea viwanja vyote vitakavyotumika kwenye michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuona uwezekano wa kuvifanyia majaribio ya kiteknolojia ya VAR, yani video assistant referee. Awali teknolojia hiyo ilikuwa ikitumika kwenye mchezo wa fainali tu, lakini mwaka huu CAF wataitumia kuanzia michezo ya robo fainali. Na ifahamike katika nchi ya Tanzania basi Simba ndio wanaotuwakilisha, na kwa mara ya kwanza tutashuhudia uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ni miongoni mwa viwanja ambavyo vitatumika kwenye robo fainali, basi utaweza kuwekewa VAR, na huu ni uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza huenda tukaishuhudia Simba Sports Club ikitumia VAR katika mashindano makubwa, na mara ya kwanza VAR kutumika katika uwanja wa Mkapa ni moja ya faida ambayo Simba Sports Club wameweza kutuletea katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa baada ya VAR kufungwa, unavyoambiwa hizi ndizo comment za wadau wengi wa soka nchini wameweza kuongea. Unavyoambiwa huyu ni Paus official t-shirt ameweza kuandika hivi: hapa Simba tunaenda fainali tena mapema kabisa, yani kwa ninavyowajua vijana wangu lazima watatendea haki hili jambo. Lakini Balozi EFM ameweza kuandika Simba chonde chonde, msifungwe, mkang'oa VAR mkaondoka nayo, tunawajua wa TZ. Ameweza kutania kidogo. Lakini Klanda 2021 ameweza kuandika hivi: kwa msako wa Konde Boy Chama Morrison Simba tutapata penati na faulo kibao. Lakini Haidali ameweza kuandika bila Simba uwanja wa Mkapa ungepata wapi heshima ya kuwekewa VAR? Na huyu Jara Singo ameweza kuandika utopolo hii haiwahusu. Balozi FM tena akaweza kumalizia uwanja wa Mkapa hauna sifa, kwanza umeme luku inawaka uniti 5, ameweza kutania tena. Lakini Musa JRTZ ameweza kuandika VAR kwa Mkapa ni heshima kwetu wana Simba. Geoffrey John Nyagi ameweza kuandika mimi ni Yanga dam, lakini kwa hili Simba mnahitaji pongezi kwa kuitangaza nchi kwa kweli. Jarisingo ameweza kuandika tutafika fainali.
Klanda ameweza kuandika hii safi sana. Grace Wunda ameweza kuandika asante CAF, na Boniventure ameweza kuandika hapa Onyango anapata mzuka. Balaa. Hizo ndizo comment za wadau ambazo tumeweza kuzipitia kuhusiana na VAR kufungwa katika dimba la Mkapa. Tunaona VAR ni moja ya video assistant referee, inamsaidia referee pale makosa yanapotokea uwanjani, basi anaenda kutoka nje kujiridhisha katika video. Je, lile maamuzi waliyofanya ni ya kweli ama walikosea? Kwa hiyo baada ya kuona katika VAR basi watajiridhisha na kisha baada ya hapo atatoa maamuzi ya kimpira. Kama ulikuwa nasi sambamba, dondosha maoni yako na wewe hebu ongelea kuhusiana na VAR kuja katika nchi ya Tanzania, kwa sababu ifahamike Simba ndio wanaotuwakilisha na Simba wataenda kuitumia VAR kwa mara ya kwanza. Unaongelea vipi swala la VAR kuja katika nchi ya Tanzania? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.